Kuja kumvamia anaitwa MC wa Buffalo ambaye anaishi hapa Buffalo. Ni MC ambaye anafahamika vizuri sana kama Auguste, na hapa naelekea nyumbani kwake. Nahitaji tupate exclusive kufahamu mawili matatu, life ya US iko vipi, kazi yake ya MC anaifanya vipi. Basi niite Das Jona, na kama unavyoona tunataka kumvamia MC ya, ila nilijaribu kumcheki mcheki na mpigia simu, hatupokelei simu bwana. MC apokee simu yetu, ila nikaona basi sio mbaya, acha niweke timu nyumbani kwake. Je, nitamkuta? Ndo swali ambayo bado najiuliza. Tunafahamu yale maisha ambayo wanadiaspora wanaoyaishi, so kuwa sambamba na sisi. Mtazamaji wa Didas TV, ndo nimefika kwa MC hapa. Nadhani hana taarifa, lakini yes, inatakiwa tufahamu harakati za wanadiaspora wanaziishi hapa Marekani, life iko vipi na mambo kama hayo. Ngoja tugonge hapa tuangalie, tutamkuta MC au vipi, tufahamu mawili matatu yanayoendelea. Okay, hodi.
Karibu.
Salama.
Ah, bwana Didas.
Naam, nimekukuta hapa kiongozi.
Karibu bwana. Hey, karibu.
Harakati ziko vipi?
Fresh mzima.
Mzima. Ya, vipi MC nitamkuta?
MC, umewasiliana naye?
Hapana, sema tu nilijaribu kumpiga mpigia zote siku alikuwa apokee simu. Sema sasa nikaona no, acha niweke timu ile angalau nije nipige naye mastori tu. Sijui unaweza kanitia au vipi? Au inakaaje?
Hauna appointment naye, hamjawasiliana, ni ghafla tu.
Yes, unaelewa tena, afu ni Didas TV, tunaelewa na yeye pia ni MC, natakiwa watu wafahamu story mbalimbali, na pia inatakiwa tufahamu harakati za wanadiaspora wanazoziishi hapa US.
MC bwana. Da, MC wewe kumuona si mpaka appointment ila sijui na mimi nimemfuata hapa.
Ya kama yupo oh, na umemfuata ila yupo umemkuta au vipi?
Eh, nimemfuata. Yupo lakini.
Yupo eh?
Yeah.
Basi tuangalie utaratibu wa kijana. Ndio tuitie mzee hapo, tuitie mzee hapo.
Okay.
Ukifika kwa mtu bila appointment unakutana na hivi vikwazo. Hii ndo life ya US, unaona? Fika kwa mtu, weka appointment au mpigie kwanza simu, sema MC, nimemtafuta kwa muda mrefu simpati, nikaona niweke timu. Yes, MC anakuja.
Ah, salama, mambo vipi?
Salama. Yeah, harakati ziko vipi?
Tuko sawa. Kwa nini? Mbona kuko hivi? Kuna shida gani hapa?
Yeah, Didas TV hapa, Didas TV tumekuja kutembelea.
Mbona sijajua? Didas TV, mbona mmekuja na kamera? TV.
Nimekuja kutembelea na
Ah, niko mwandishi wa habari, ndo mambo yenu. Mmenitembelea nini? Do you have my phone number?
nimekutafuta
You better call me.
nimekutafuta muda mrefu sikupati kiongozi.
You better call me. Let me know.
Naelewa ni Marekani lakini tunahitaji muda wako kidogo tupige mastori mambo kama hayo.
My goodness.
So itapendeza zaidi kufahamu.
Haya bwana.
Kwanza tumekuja kutembelea kabla tujaingia ndani, kabla sijaingia ndani yes.
No, mmekuja nitembelea kabla au hujanipigia simu. Yes.
Nimekuja kutembelea hapa, nimekuta upo kwenye mtoko hivyo ndio unaelekea kwenye kazi au vipi?
Yes. Yes. Hivi karibia karibia hivi niende, that's why nimekwambia kuna baki dakika 33 niende.
Na ndio maana tunahitaji kufahamu mawili matatu kutoka kwao.
What do you think? What do you think usingenikuta hapa ingekuwaje sasa?
Ya, ingetokea sasa tunisha ukuta.
Ingetokea, that's why nimesema anza kufanya appointment. Nipigie simu, una namba zangu.
Nisha ukuta, sio mbaya, sio mbaya.
Yes.
Ya, nimekutafuta muda mrefu sijakupata.
Ya hivi ndo natoka hivi kwa sababu kuna baki dakika chache alafu niende kwenye shughuli.
Ya, wacha tutumie hizo dakika chache ili tumalize mastoria na noma kiongozi.
Haya bwana, nini waandishi wa habari? Haya bwana, waandishi wa habari ndo mambo yenu nawaelewa sana.
Ya, pia inatakiwa mtuheshimu pia, inapendeza zaidi.
Pia tunawaheshimu, yes.
Okay.
Haya bwana, karibu.
Yes, asante sana.
Karibu mwangu, karibu ndani. Yes.
Yeah.
Karibu ndani.
Asante sana. Yes, tumeruhusiwa kuingia ndani kabisa. Ya, japokuwa ilikuwa changamoto kubwa. Marekani bana, ukifika kwa mtu bila appointment ni shughuli kubwa. Aweza usimkute, aweza wasifungue mlango kabisa. Wengine ukigonga hauwezi ukaona hata mtu anakuja kukuchungulia nani anagonga. So hiyo ndo lifestyle ya US. Natakiwa watu tubadilike. Na hapa na kama nilivyowaambia, nimekuja kupiga mastori japokuwa ilikuwa surprise vitu kama hivyo. Ya, vipi maendeleo ya hapa? Mambo yakoje?
Mimi kwanza, ndugu mwandishi wa habari, nikushukuru sana ijapokuwa umenifikia na nilikuwa sitegemei.
Yeah.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya kama ulivyofika. Nafikiri awali ulifikaga nilikuwa mahali fulani kule, lakini tena kwa mara ya pili baada ya miaka 3 sasa tena umefika hapa.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kama unavyoona, Mungu ni mwema kila wakati.
Yeah.
Yes.
Yes. Japokuwa wengi wanakufahamu na si mara ya kwanza tunazungumza kupitia Didas TV, pia ni vyema kujitambulisha zaidi kibinafsi yani.
Yep. Yep. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao pengine yani kweli japokuwa mtu anaweza kuwa uko maarufu kwa namna moja ama nyingine, lakini pengine watazamaji wengine hawajakuonaga na kupitia Didas TV kwa majina ambayo imevuma sana, Augustin ndio jina ambayo imevuma sana, lakini pia wengine uwaga wananiita sana Baba Bawili Shabade.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukizungumzia Master of Ceremony ndio inavuma sana, yani jina langu la kikazi ndio hiyo unasema sasa MC ndio jina la kikazi.
No, okay. Okay. MC.
Kwa hiyo hayo majina ambayo nimeyataja hapo ndio majina ambayo yanajulikana nayo sana kwa watu.
Okay.
Yes.
Nadhani first time nilikujaga mahali kama ulivyosema, kuna mahali fulani mambo yalikuwa poa kabisa, lakini nilivyofika leo nimekuta mambo ni bora zaidi, yani mambo ni yani kuna mabadiliko makubwa.
Yep. Yep. Right.
Kwanza nahitaji kufahamu hapa tuseme ndo nini, wengine wanasemaga umerenti, wengine wanasema ndo kwako kabisa, yani au vipi?
Okay. Yes, awali pale uliponikuta naweza nikasema hapa kwanza niseme rasmi kwanza ni kwangu, ambapo nimepachukua kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Ni tofauti na pale ambapo tulipokuwa awali.
Wale.
Kwa hiyo ndo naweza nikasema, na kimazingira ni hivyo kama nilivyosema hapo awali, kana kwamba Mungu ni mwema kila wakati, kila siku tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tukiweka yote katika mikono yake tutafanikiwa zaidi na zaidi. Yeah, that's why umekuta angalau kama unavyosema awali na hapa ni kama kumeenda tofauti sana hivi.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba yes, ni hivyo pia.
Na
Mungu ni mwema.
siri ni nini kwa haya mabadiliko eh? Labda unaweza nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, mimi niseme kama nilivyosema awali, tumtegemee tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ambacho nachokifanya mimi wengine wanakifanya, lakini unakuta kunakuwa tofauti.
Okay.
Mbona huyu yuko hivi, sote tunatumika makazi, sote tunafanya hivi, japokuwa hii kazi yangu ya kama nilivyosema hiyo ambayo inavumavuma sana ya OMC, lakini ni kujipanga kwa mtu na akili, angalau tuko kwenye nchi gani, angalau tunaweza tukajipangaje kama wewe umejipanga kiakili.
Yeah.
Kwa hiyo ndo siri ya mafanikio kwa ujumla, kwamba ni akili ya mtu, kile ambacho unachokifanya wewe unafikiria kufanya kitu gani, na ndio maana tunafikia hatua kama na hii.
Okay.
Yes.
Yes,
Lakini ukikuja kujichanganya hapa, basi huwezi ukafika malengo.
Mambo yanakuwa mengi sana.
Yes, mambo yes.
Yeah.
Yep.
Yes, watazamaji wa Didas TV. Hapa tunazungumza na MC kutokea hapa Buffalo. Japokuwa ni MC lakini kuna zile challenge. First time anaingia US, nini ambacho amekutana nacho? Aidha njiani, aidha siku ile yeye aliyofika Marekani. Challenge kubwa ni nini upande wake? Au mpaka sasa hivi challenge kubwa ni nini kwa yeye ambaye kama ni mkazi wa Marekani?
Mengi utayafahamu kutoka hapa Didas TV. Yes, tofauti na hapa ambao tupo, labda kuna mahali pengine ambapo watu wanaweza wakasogea kukaa au tu hapa tu ndo mahali pa mtu mgeni akifika na amekalishwa.
Yes. Mbo hapa kwangu ni kwamba kama ulivyouliza hiyo swali, hapa ni nyumbani kwangu na kama utajisikia sisi twende tukamalizie mahali pengine na kusema tumalizie interview, hakuna shida, na nitakupeleka tu ili tuende tufanye interview yetu
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, tunaweza tukasogea sogea angalau nicheki nani mazingira yamekaaje, vitu kama hivyo.
haina shida, yes, tukamalize, yes, check nini mambo kama na hayo, yes, yeah. Lakini siku nyingine bwana, usifanye hivyo bwana, umenistua sana ndugu yangu, ndugu mwandishi, yes.
Yeah. Noma sana. Yes, hii ni Didas TV, unaelewa tena.
Asante sana, yes. Yep.
Yeah.
Haina shida, ngoja nikuonyeshe mahali pengine ambako pengine tutaanza tutapiga.
Kabla tujazungumzia kiundani zaidi kuhusiana na kazi yako ya MC, nahitaji nikurudishe nyuma kidogo kutokana na ulivyo kwanza ulifika Marekani ilikuwa mwaka gani?
Yep. Okay. Mimi nilifika Marekani mwaka wa 2016. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 15 ndio nimefika hapa Marekani.
Wow. Yeah. Wow, muda mrefu sana.
Ya muda mrefu. Kwa hiyo yes.
Yeah. Yes, napenda wow, muda sana.
Almost 8 years hapa Marekani. Almost.
Hapa tuko Buffalo.
Yes.
Ulifikia Buffalo wapi?
Mimi katika historia yangu ya kufika hapa Marekani, ukisema Buffalo New York, hapa ndo state yangu ya tatu.
Yeah. Ya tatu.
Ukizungumzia Buffalo ni state ya tatu.
Ah,
Na yes, kwa swali tu najibu ndo hiyo ndo state ya tatu, yes.
state ya tatu.
Yeah.
Yeah, nitakuja hapo.
Okay.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi unawasili Marekani ndo first time? Eh?
Ijapokuwa ni kitambo sana, lakini siwezi nikasahau kile ambacho nilichokipitia ambacho pengine nilikuwa sikifikiri pamoja na familia yangu kwamba hapa tulivyoongelea ukaniuliza state hapa Buffalo New York ndo state yangu ya tatu, lakini pia state ya kwanza nilivyofika hapa Marekani ilikuwa Florida, msiri ambayo inayoitwa West Palm Beach.
Yeah. Okay. Wow. Mhm. Mhm. Mm. Florida. Okay.
So pale nilipata changamoto kubwa ambayo nilikuwa sifikirii kwamba nilivyofika kwanza, unaona ni first time na mawazo ambayo tulikuwa nayo kutoka Afrika kuja hapa, labda tukifika huku pengine hatuwezi tukahangaika kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Yeah, changamoto zipi? Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa nilivyofika pale West Palm Beach nilikuta familia mbili ambazo zilikuwa za ndugu zetu wa Mangala hapo.
Mhm.
Baada ya hapo ndo wakaniambia, no, ndugu yetu, tulipataga taarifa yako, na kama una ndugu wengine ambao wako karibu, tafadhali toka hapa, kwa sababu maisha ya hapa huwezi ukawezana naye.
Oh, wow.
Changamoto ni hivi sasa, nilivyofika,
Yeah, okay. Mhm.
walivyonipokea na familia yangu, nikafika nikaona kuna tofauti, ndio changamoto niliyoiona, kwa sababu pale kuna zile apartment ziko kama nani kama yani kama hoteli fulani hivi, kwa sababu pale West Palm Beach, yani pale Florida, ukisema Marekani unaenda mahali ambako watu wenye pesa zao wanaishi pale.
Yeah. Yeah. Kama hoteli hivi. Oh, yani ni nzuri. Mhm.
Sasa nilivyokuta kipindi tulivyoingia tu ndani ya nyumba, ndio changamoto niliyoanza kuiona ya kwanza.
Okay.
Ile kufungua tu mlango hivi nikakuta malazi yangu tuseme, kwa sababu nilikuja na mtoto mmoja kipindi hicho, basi nikakuta kitanda cha mtoto wangu, lakini pia na kitanda changu kwenye sebule, naweza nikasema sebule, yani pale hiyo ukifungua tu.
Ah. Mhm. Sebule pale. Yeah. Ah,
Lakini mlango mwingine pale nikasema labda ndo tuseme chumba
chumba,
kule, ndo kuna ile tunaita nini mafiga, tunasema kitchen kule, ile stove ziko kule na mambo mengine, ile ndo mafiga.
Mafiga. Ah, okay. Yeah. Mhm.
Sasa mlango mwingine pale ndo kulikuwa nani, ndo tunasema sasa choo, bathrooms. But nikashangaa, nikauliza swali, mbona hivi sasa hii imekuwaje?
Yeah. Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Nakupata vizuri.
Nikamuuliza mtu ambaye alinileta, yani caseworker, why unanileta hapa?
Yeah.
Kwa sababu hata nilipotoka mimi huko Afrika, ijapokuwa njaa, tulikuwa na njaa sisi, tunasema hivyo, lakini huwezi ukaingia kwangu Afrika kule ambako nilikokuwa, afu mgeni akafika tu na kuingia tu moja kwa moja na kwenda ambapo mimi ninapolala.
Mhm. Na kufika na kitanda. Yeah.
Hapana, ataingia kwanza, ndio ataona kuna mlango wa kwenda chumbani.
Yeah.
Kwa nini? Hapa sababu zikawa nyingi, sijui ndio tumepata. Lakini pia nyumba hiyo ambayo nilikuwa nimeiandaliwa kuambiwa kwamba kwa mwezi kulipa $1,000.
Mm.
Can you imagine?
Wow. 1,000 hivi.
Yaani haina chumba wala nini, ni vile tudude fulani hivi.
The house without bedroom, wanakuambia kwamba just living room ndo wanakutilia kila kitu, alafu wanakuambia kwamba utalipa 1,000, bado moto, bado maji, bado nini.
Kila kitu 1,000. Yeah. Bado
Sasa hiyo maisha nikaona kwanza ni changamoto ya kwanza, lakini pia changamoto ya pili ambayo tulikuwa hatufikirii ilikuwa kwamba hivi tulikuwa tunajiuliza maswali na mtu hivi hivi watu wanatokaga nje kwa sababu gani?
okay. Yeah.
Tulivyofika, walivyotuacha, tukamaliza na landlord na ule kisiweka alikuja baada ya siku 5 akaja.
Na keswaka, yeah.
Sasa tuko ndani tu, lakini tukawa hivi watu wanatokaga nje kweli?
Ya, mko ndani tu pale. Da.
Kwa sababu tunaona magari tu na tulikuwa tumepangwa pale.
Okay.
Sasa tulivyopata semina Afrika, tuliambiwa kwamba huku uwaga kuna baridi sana, andanieni zile koti kubwa za kusema kwamba msikuwe na baridi. Ilikuwa kipindi cha baridi. Sasa sisi tukafika kile kipindi wanaita kama kipindi cha summer, lakini pia pale Florida uwaga hakuna sana baridi. Kwa hiyo tukasema mbona joto sana kwanza, na watu hatuoni watu wanatoka nje. Sasa hii maisha tutaiwezaje kabisa?
Noma, yani inakuwa changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa sana. Tukasema mbona hii haiendi, hii moja hii haiendi kabisa. Kwa hiyo ikawa hivyo, tukavumilia vumilia kwa namna moja ama nyingine.
Kweli kabisa. Yeah.
Zile familia ambazo tulikuwa nazo pale wakawa wanatupatia kama kutufariji kwa namna moja ama nyingine. Kutufariji ni kwamba kama nilivyosema awali, kama mna ndugu zenu hapa, tafadhali waambieni waje wawachukue mtoke hapa, kwa sababu hamwezi mkauzana na maisha ya hapa.
Yeah.
Wewe kwa saa unatumikia dala 8 kwa saa,
$8. Ah, alafu kwa mwezi ulipe nani chumba sio 1,000.
ulipe 1,000, si haina chumba.
Ah, sio chumba, yani ni kadude hivi.
Haina chumba. Ukizungumzia nyumba ambayo ilikuwa na chumba kipindi niliulizaga, kwa sababu
Nyumba ya chumba hivyo ilikuwa ngapi?
ilikuwa walikuwa wananiambia 1,500. Kwa hiyo hapa ndo tumeona kwamba ndo chumba kimoja hicho.
Chumba kimoja. Ndo?
Lakini bahati nzuri kwa sababu ndugu zetu wale walikuwa naongea Kifaransa na kidogo Kifaransa tunakiongea, tukawa tunawasiliana, tukaongea, wakaniambia 1 2 3 kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana nilitokaga pale nikaja mpaka huko. Lakini pia changamoto ya tatu, kama nilivyosema tena awali kwamba tulikuwa tunafikiria tukija huku tutakuja tunaikaa hivi tunakunywa unafurahi nini, yaani unajisikia kwamba niko Marekani, nimefika sasa uzungu nimefika mbinguni, sio uzunguni, nimefika mbinguni, lakini ilikuwa ni tofauti kubwa.
Yeah. Oh, yani umechili, maisha ni mazuri. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo nyingine changamoto ambayo tuliyoipata, kwa sababu hata kula chakula chetu hichi ambacho tulikuwa tunakizoea, ilifikia hatua, ndugu mwandishi wa habari Didas TV, tulikula tuseme wali, tunasema wali ambayo tulikuwa tunaizoea aidha Afrika, kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya Jumapili.
Yeah. Ah.
Kuna mavyakula fulani vyao ambao walikuwa
Mm.
wameviandaa ambavyo walikuwa wamevitia pale tutumie, lakini sisi tulikuwa tuna uzoefu wa vile mavyakula yao.
Yeah. Yani okay, mazoea ya kula ile chakula na nini.
Kwa hiyo tulikula ubwabwa kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita kwenda siku ya saba.
Ah.
Lakini wale ndugu zetu kipindi walivyokuja sasa kutuchukua, ndo tukajisikia kula samaki na kula ugali angalau na mboga mboga.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tukajisikia kwamba tumekula. Hiyo ni nyingine changamoto ambayo niliyoipata. Ila nilishukuru Mungu kwa sababu sikupata changamoto ile kubwa ya hususan sana kwenye lugha, kwa sababu hiyo changamoto inajitokeza sana kwenye watu ambao tunakuja kule angalau hatujui hata kidogo ya kujieleza kwenye watu, aidha kusema naenda hapa, natoka hapa, naenda hivi, 1 2 3, kwa sababu hiyo changamoto inajitokezeka sana kwenye watu.
Mhm. Nijieleza nini? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilishukuru kwa ile moja, kwa sababu nilivyokuja kila kitu kilikuwa sawa. Nilikuwa nikifika nauliza mimi toka huko maneno fulani ya kujua, nitauliza hivi, naenda hivi, 1 2 3 mpaka hivi.
Yaani ulitoka nyumbani una maneno fulani kichwani nini. Okay.
Kwa hiyo ni baadhi, ijapokuwa kama nilivyosema kwamba ijapokuwa ni siku nyingi huko nyuma, lakini ninamshukuru Mungu Kwa sababu baada ya hapo ndo nikatoka hapo ndo nikaanza onana sasa na ndugu zangu ambao ni Waswahili ambao ijapokuwa ni Warundi lakini tukawa tunashirikiana kwenye state yangu ya pili ambayo inaitwa Virginia Roanoke, ndo tukaenda kule.
Yeah. Pale ulisema ulikuwa pale ukahama, ulifanya kwanza muda gani pale?
Yes. Yes. Yeah. Pale yes.
Alafu huku ulipohamia uliwezaje kuhama?
Yep.
Nani alikuhamisha?
Yeah, nilivyotoka pale Roanoke Virginia au nani ya Florida, nilifanya muda wa mwezi mmoja na wiki 2.
Yeah. Oh, mwezi mmoja. Okay. Okay.
Baada ya wale ndugu zangu kusema kwamba hamwezi mkaikaa hapa.
Mnaweza mkaweza haya maisha.
Lakini ukiangalia kiukweli, yes. Kwanza kuna kingine ambacho pengine hata kwanza nikwambie, nakumbuka ile kutokutoka nje.
Yeah.
Kwa hiyo kuona sasa mbona jasho sana ndani. Tukajaribu siku moja mimi na mke wangu, nakumbuka, yes, yeah. Kitambo sana nilikwambia kitambo. Kwa hiyo kuna mambo mengine pengine naweza nikakumbuka na yaeleza hapa.
Ni muda sana.
Tukajaribu ngoja tutoke, mbona jasho sana ndani. Tukawa tumetoka pale nje tukatia maviti tu ya kikalia pale tukaikaa pale. Sasa kukaja huyu ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa amepanga pale.
Yeah.
Unaona hao ndugu zetu wa kuachia nywele fulani hivi ambazo ukimuona unashtuka nini.
Yeah, okay.
Na sisi tulikuwa tuzoei mambo kama na yale. Kwa hiyo tulivyokuwa pale tulikuwa tumemuona hivi tu. Mimi na mke wangu.
Ndio. Noma. Wow.
No, alafu tena afadhali tena nywele unaziona, alikuwa kifua wazi, lakini pia alikuwa na kitu mkononi ambacho tunaita kuvuta fulani hivi.
Oh.
Tukasema tukaingia ndani, lakini akaja akatugonga. Tukasema tutafunguaje, tunakufa.
Mnakufa. Mmevamiwa.
No, don't worry.
Okay.
Come outside, what's going on? Come on.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ukiangalia Kiingereza cha wale ndugu zetu wa weusi, ijapokuwa nilikuwa na kanoshio fulani, lakini kuna mambo ulikuwa ananipita.
Yeah, tofauti sana.
Kiingereza gani? Kasema no, msiogope, mjisikie free, nyumbani hapa nini, moja mbili tatu, kwa jirani nini, tunapanga hapa moja mbili tatu, na hivyo kama kuna chochote kile tuko hapa tunakuja. Lakini kwa sababu ya mazingira tulikuwa tujaizoea. Lakini mtu mwema tu, ijapokuwa ukimwona mtu kwa sura unamuogopa, lakini hiyo nyingine ni changamoto ambayo tuliyoipata.
Unamwogopa hiyo. Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio naweza nikasema, kwa hiyo pale nimefanya mwezi mmoja na wiki 2, lakini swali lako pia nikaenda kuuliza kwamba ulitoka pale vipi mpaka kufika state ya kwanza.
Yeah, uliwezaje ukamia hapo?
Nilikuwa na ndugu zangu ambao tulikuja nao pamoja, alafu walikuwa naishi pamoja kwenye kijiji kimoja na mke wangu. Sasa walikuwa Tampa, Florida.
Florida.
Sasa ndo wakawa tulikuwa na mawasiliano.
Okay.
Tukawa nawasiliana nao, akasema kuna kanisa moja fulani ya Warundi iko pale Roanoke, Virginia, inakuja kutuchukua, na nyie mnasemaje huko? Kwa sababu sote tunahangaika, tulikuwa tunapigiana simu. Sisi hivi mbona tunahangaika, hata chakula hivi ni shida. Sasa na nyie vipi? Tukasema bwana, na sisi hapa ndo tunasubiria mje mtuchukue, waje mje.
Waje watuchukue yani.
Walitoka kule Tampa kufika West Palm Beach ilikuwa masaa 5. Ndio wakaja wakatuchukua, ndio tukakuja Roanoke, Virginia.
Ah, okay.
Yes. Hiyo ndio ilikuwa tu ambayo iliyofanya.
Wow. So sasa hivi tupo Buffalo.
Yes.
Ukiangalia hizo state ambazo labda uliwahi kuishi,
Yep. Yep. Yep.
ukiziangalia kwa mtazamo wako kabisa, ni sehemu gani ambayo kabisa unasema hapa angalau maisha yanasogea, ama hapa ni pazuri zaidi kuliko pengine kutokana na mazingira hivyo na yeah.
Mm-hmm. Yep. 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 Asante sana ndugu mtangazaji Didas TV. Kwanza tukupongeze tena, ijapokuwa umenisikiza tena nimerudilia. Ni kwamba mimi naweza nikasema kimazingira, nitaanza nitahesabia mambo matatu hapa.
Mm.
Kimazingira kwanza, namna ya mji uko vipi? Siwezi nikalinganisha hapa ambako niko na nilipofikia.
Okay.
Ya Florida, ukisema Florida ni fasi fulani ambayo hauwezi ukaona, hata tulikuwa tunaona watu wanakuja hapa kuna majani fulani tunaogota ogota hivi.
Majani hivi. Mhm.
So pale ni mambo mengine tofauti, lakini pia hatujafata huku kama tuko huku Marekani, hatujafata kwamba nione mji mzuri nione nini, moja mbili tatu, hapana, kwa sababu kama nilivyokuambia kazi ilikuwa ya dala 8, lakini panapendeza.
Mhm.
Kwa hiyo nitaikalia tu kwa sababu ya kuona mambo ambayo yanapendeza?
Mhm.
Hapana. Na familia Na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo siwezi nikaangalia yale. Ndio maana nilitokaga pale. Lakini pili, mimi naweza nikasema kwamba kama nilivyotoka pale Bono, nilitoka pale kwa sababu ya kuja hapa kufatana na namna moja ama ingine ya kuona kwamba mimi sijarizia pale sana kivile kwa namna ya kuishi.
Yeah.
Lakini nikisema hapa nitapapendelea kwa sababu ndo nyumbani kwangu sasa. Naweza nikasema Buffalo aiza New York ndo mji ambao Marekani mzima naupenda kwa sababu ndo nimekuja kuota.
Na naupenda kwa sababu ndo umeishi. Okay.
Yes.
Yeah. Yes, una muda sana unaishi US.
Yes.
Unaelewa maisha ya Marekani vipi?
Yep.
Kwa yoyote yule ambaye anaweza akakuuliza maisha ya Marekani ni maisha ya namna gani, unaweza ukamjibu kipi?
Maisha ya Marekani ni yako vipi nini?
Yeah. Ni maisha yako vipi, yako namna gani? Ya yoyote yule akipenda kuuliza.
Yes. Maisha ya Marekani ni maisha mazuri kwanza.
Okay.
Cha kwanza ni maisha mazuri. Kwa sababu tusiseme kwamba Marekani kuna maisha mabaya, hapana. Sisi wenyewe ndio tunajichukulia tofauti.
Yeah.
Kama vile ulivyoniuliza changamoto, nilianzaga kuona Marekani ndo Marekani kweli,
No, okay.
lakini Marekani ni pazuri sana. Marekani ni pabaya pale ambapo utaenda sasa tofauti na sheria za nchi, pale ndo utakuja kuona sasa Marekani ni nchi ambayo si nchi nzuri. Lakini tusifikirie kwa yule ndugu yetu ambaye yuko kambini, ambaye yuko Afrika, kwa nchi zote zile MC Augustine anaongea, tusifikirie kile ambacho tunachokiona kwamba tukienda kule ndo tutaenda kuwa sasa uzunguni, tutaenda kuwa sasa duniani kama miguu, kama hatujapiganisha sisi.
Okay.
Kile kabisa tukitoe kwenye akili yetu. Ukija Marekani ni akili yako, fanya kazi kile ambacho kinatakiwa. Serikali inataka hivi, inasema 1 2 3, hatutaki namna kama na hii. Hivyo basi itakubidi wewe ufuatilie zile zote sheria za Amerika. Utakuja kuona kwamba Marekani ni nchi nzuri sana na huwezi chukia kuwa Marekani. Kwa sababu gani? Sisi nchi zetu za Afrika, nchi nyingi tu zetu sisi tulikuwa tunaamka, sijui watoto watakula nini, lakini ilikuwa ni kwa neema, unakuta jioni tunakula, lakini hapa chakula kipo kwa wingi. Sasa hakuna kitu ambacho huwa kinasumbua hata mwanadamu kufanya dhambi tofauti na njaa, ndio kinakuwa kitu cha kwanza. Naweza nikakusemesha, lakini kama ndani hamna kitu utanijibu tofauti na vile jinsi ambavyo pengine ungenijibu. Lakini hapo wamedhibiti ile jambo. Sheria inasema kwamba ambaye ana mfano, sheria ziko nyingi za hii nchi, sio tu Marekani, hata nchi zetu.
Yeah.
Usifanye hichi ni tofauti na mawazo ambayo pengine haiwezi kukupelekea kwenda fasi nzuri. Serikali imekataa hicho. Kwa hiyo wewe unakifanya kile kitu, utachukulia ile nchi ubaya? Huwezi ukaichukulia ubaya kwa sababu ni sheria. Usiendeshe gari umetumia kileo chochote kile ambacho kinaweza kikakufanya wewe kupoteza fahamu. Sijui kama umenipata, sijui kama unanifuata vizuri hapa.
Tuko sambamba.
Sasa unafanya yale mambo, nimesema kileo chochote ndio utahesabu kile kitu ambacho kinaweza kikamsumbua mtu kwa kuendesha aidha kwa kufanya mambo gani. Kwa hiyo hapo watakupatia oni ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku moja, mbili, tatu, utasema Marekani ni mbaya, lakini Marekani si nchi mbaya. Kwa hiyo kwa wale, kufuatana na swali yako, kwa wale ambao nafikiri kwamba mimi ambaye niko hapa siku nyingi hapa Marekani, naweza nikazungumzia mimi Marekani. Marekani ni nchi nzuri, kufuata sheria zao. Kufuata sheria za nchi utaishi Marekani vizuri bila tatizo.
Okay.
Asante.
Oh yes, tuzungumzie OMC.
Yes.
Sasa hivi naona kazi inapiga hatua.
Okay.
Unaenda masteti kufanya kazi yako.
Yep.
Kwanza nahitaji kufahamu, ukijiona MC wa enzi zile na wa sasa hivi kuna utofauti gani?
Yep. MC wa enzi zile na sasa hivi
Yeah.
Yeah, kuna kautofauti fulani. Kautofauti ni kwamba enzi zile, kwa sababu kazi ya UMC ninayo sasa miaka 7 hivi, naenda miaka 7 kwa hii kazi. Na kipindi kile cha nyuma kabisa tulikuwa tungali tunajitafuta, kwa bado tunajitafuta kwamba tujulikane, watu watujue nini, moja mbili tatu nini. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea kwa tariki hii, kama nilivyokuambia hivi, si unaona hivi jinsi niko hapa, kuna issue niliyoipata.
Yeah, una Okay.
Nilikuwa wiki jana hapa on a Saturday, nilikuwa kusimamia shughuli ya Victoire na Adolphine, ndio nilipata issue ya kusimamia leo.
Okay.
Kwa hiyo na hivi tena niko hapa Buffalo. Kwa hiyo Buffalo kuna mambo mengi ambayo ya masherehe sherehe ambayo pengine watu walikuwa hawajakuona live. Akikuona live unapata issue nyingi. Kwa hiyo niseme kwamba awali na sasa mambo yanaenda vizuri na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna push, tunaenda vizuri, tunaenda ngambo na ngambo, so Mungu ni mwema kila wakati kama nilivyosema.
Yeah.
Yes.
Yeah, kwa changamoto ambazo labda bado unakutana nazo kwenye kazi yako, na kuna yule kijana ambaye pia ana ndoto ya kuja kuwa MC, una kipi cha kumwambia?
Yep.
Tuanze hapo kwenye changamoto unazozipitia, alafu kwa kijana yule ambaye anahitaji naye aje awe MC, nini utamwambia azingatie, afanye?
Mimi kwanza nianze hapo kwa changamoto. Mimi nishakuwa na experience sana ya hii kazi ya MC.
Okay.
Kwa hiyo huwa nadhibiti baadhi ya changamoto kabla sijasimamia shughuli. Hiyo ndio nitasema, kwa sababu nikisema kazi, uwaga kazi haikosi changamoto, lakini mimi huwa najitahidi kudhibiti baadhi ya changamoto kwa sababu nina experience ya ile kazi. Lakini kwa hiyo swali, kijana ambaye anataka aingie kwenye kazi ya UMC, kwanza penda. Penda. Mimi ni MC, penda ile kazi. Pili, weka kazi yako kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu akubariki. Tusijipige kwenye kifua, nimefanya vizuri sana mimi tu. No. Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru kwa sababu siku ya leo nimefanya vizuri, na si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako ndio maana nimefanya hivi. Kwa hiyo nakushukuru. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi. Tusijipige kwenye kifua. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuja kwenye kazi ya UMC ajiandae kuja, aingie, asibahatishe. Kama ndugu mtangazaji, Didas TV, kwa kijana yule ambaye anapendelea kuja kufanya kazi, aidha kuingia kwenye kazi ya UMC, ndio hicho ambacho nimesema azingatie.
Yeah.
Lakini changamoto waga hazikosi,
Lazima changamoto ziwepo.
ijapokuwa mimi niko na experience, lakini cha kudhibiti kwanza waga nikifanya kitu kabla kwanza nisimamie shughuli, huwa nina mawasiliano kwanza na wale wenye shughuli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza sana kunisumbua ndani ya ukumbi kama sio mwenye shughuli.
Okay.
Mwingine akija, huyo mtamuona hivyo anaweza kuja kwa sababu ni watu wanakuja, mmoja anaweza akasema hivi, kwa sababu mimi ndo like master of a ceremony, everybody they see me, mimi ndo naonekana kule. Kwa hiyo mtu mwingine hawezi kwenda kwa mtu wa familia, atakuja kwangu MC ni moja mbili tatu. Kwa hiyo hizo changamoto waga ziko, lakini waga huwa tunaziendo na kusema hata tufanye hivi, tutembee, na mwambie moja mbili tatu, moja mbili tatu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna watu wengine wanashindwaga kutofautisha MC na DJ.
Okay.
Hapo ndo kuna kwa ingine changamoto aidha tofauti.
Hiyo hapo changamoto pia.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo naweza niko na program yangu, eh? Mtu anakuja moja mbili tatu, moja mbili tatu, lakini mambo anayoniambia hainihusu sana kivile. Lakini kwa sababu mimi ndo master of the ceremony, huwa namshusha lo, baki kimya, ngoja nitamwona DJ alafu nitawakilisha swala lako. Kwa hiyo nipongeze tu kwa sababu hapa mbeleni tutakuwa na timu. Nafikiria kuunda timu ambayo kuna watu tayari wameshanifikia. Na nilikuwa nawatafuta kwa muda mrefu. Tutafanya timu kwa sababu unajua kama mnavyonionaga sana, niko Canada, Arizona, niko wapi, Maryland, something like that. So like Buffalo kuko sherehe, aiza fasi fulani kuko sherehe, tutakuwa na timu yetu kwamba MC Augustine niko fasi fulani, namwambia MC fulani nenda fasi fulani, kuna shughuli.
Unaenda na timu.
Kwa hiyo uwaga napata shughuli tatu kwa tariki moja.
Oh.
Tariki 1, yani tariki 7 ya mwezi wa 4 na shughuli tatu.
Okay.
Wamenihitaji mimi, wamenihitaji mimi, wamenihitaji mimi. Na kuna tofauti kwa kupanda kwangu na kuenda sana ni pale ambapo watu wakiniona live, kwa sababu kuna kuona mtu live na kuna kuona mtu YouTube.
Live. Okay.
Umeshaona? Na ndio maana unaona ndugu zetu wa Kinwa, wa Fuliro, Waturuki, mambo kama na hayo, wananipea mialiko kuja, kwa sababu akienda shiriki ananiona live, atasema kijana, kama nilivyokuambia ya leo nitaenda kuisimamia kwa sababu waliniona live, na pale pale nikapata issue.
Kijana. Yeah. Okay.
Na ndio maana tukimaliza hapa moja kwa moja kule na naenda nikapiga kazi.
Okay. Wow.
Kwa hiyo ndio maana ni kitu ambacho najivunia sana, ila pia YouTube inatutangaza sana. Yes. Kwa hiyo niseme tu ndugu ambaye anapenda kuwa MC aingie kwenye kazi, lakini apende kwanza, asiingie kama kubahatisha. Asante.
Okay, yeah. Labda una chochote kile ambacho maybe ungetamani kukishare kwa watazamaji wa Didas TV ambacho labda sijakuulizia, na labda una ujumbe kwa jamii ya diaspora pia, licha sikugusia sana, pia tunaelewa hali inayoendelea nyumbani Kongo, pia labda una neno tu kwa kudokeza dokeza hapo ya yeah.
Inaendelea nyumbani kwetu. Kwa kudokeza dokeza, kwa kudokeza dokeza. Kwanza nianzie hapo, kinachoendelea nyumbani kwetu kinatusikitisha sana. Ambako sisi ambako tuko huko wana diaspora, tupo tunafurahi, tunakula, lakini kile ambacho kinachoendelea kwa kifupi niseme tu hakijatufurahisha.
Mhm.
Siwezi nikaongea mengi kuhusiana na pale, lakini tuseme tu Mwenyezi Mungu azidi kutuona sisi wa Kongo, kwa sababu damu inayomwagika kule ambayo haina hatia inatusikitisha sana, kwa sababu mimi naweza nikawa hapa niko fasi nzuri, ndugu zangu kule wanahangaika, wanalala njaa, hainifurahishi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tupige magoti sana Wakongomani, ili Mwenyezi Mungu angalau nchi yetu siku moja na sisi tuwe salama, sio kila siku mababu zetu wamekufa nchi kwa vita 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 mpaka hii, na sisi tunaenda hii tunaacha watoto watasikia tu vita vita. Hiyo ile sio hali nzuri, ila kimsingi ni kwamba tusichoke. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu sana ili aone angalau na sisi Wakongomani tumeshateseka kwa muda mrefu sana. Lakini pia kwa watazamaji wa Didas TV, lakini pia kwa wale ambao wanatufuatiliaga MC Augustine, niseme kwanza nawashukuru sana kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya kitu chochote kile ambacho waga tunakifanya sisi, hatuwezi tukakifanya. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema awali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema. Tunalala, tunaamka, tuna pumzi. Mwenyezi Mungu anatupatia pumzi, na ndio maana tunafanya hiyo kazi. Lakini pia pili, nishukuru watazamaji, aidha mashabiki wa MC Augustine, wale ambao wakinionaga tu na kusema kwamba MC kuna shughuli, njoo usimamie hii shughuli, ndio inatupush mbele.
Mhm.
Ndio maana mpaka sasa tumejulikana na tuko vizuri kwa sababu ya kile ambacho tunachokifanya. Lakini pia nikuambie wewe, sio tu MC, mwimbaji, mwigizaji, yeyote ambaye ana kipaji kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kipaji, tafadhali nikuombe tu kwamba tusitie kale ka kitu ambako sijui sita determine kukasema kwa kumaanisha kwamba ulikuwa na kitu lakini badala yake kitu ambacho ulikuwa nacho ukasema kwamba Mwenyezi Mungu mbona hivi?
Mhm. Mm.
Hapana. Kwa hiyo tuchunge vipaji vyetu kwa kuvilinda na kwa kumwomba Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu tukivilinda na kuvichunga bila kutia kale ka kitu ambacho nimekasema, kitu kama kiburi fulani kwenye kipaji chako, Mwenyezi Mungu atakunyang'anya kipaji chako, atampea mtu mwingine, alafu badala yake utakuja kusema kwamba mbona hivi?
Mhm.
Hapana. Kwa hiyo tuache kile ambacho si tu MC, si tu mwigizaji, si tu mwimbaji, si tu nani, lakini yule ambaye ana kipaji chochote kile, tafadhali tusiwe na kale kahali kanaanza kakatuma sisi ambacho tulikuwa nacho kikaenda vibaya. Kwa hiyo nikushukuru sana Didas TV kwa kuja kunitembelea kwa siku ya leo, ijapokuwa umenifikia kwa kunishtukiza ambako nilikuwa sijui.
Yeah.
Lakini pia nikushukuru sana Da cha usiku toka pale Connecticut kwa kunisapoti sana. Nikushukuru sana Da Bwevensa na kati ya Buffalo New York, na wapongeza sana, mnafanya vizuri sana.
Mnaniona mtoto wenu, lakini pia kwa mashabiki wangu wote, dada Vivi Mseke toka pale Des Moines, Iowa, nakushukuru sana. Lakini pia dada Bora toka Quebec, nakushukuru sana kwa sababu tunaenda vizuri kwa sababu support yenu, na wale ambao pengine mlikuwa mjaniona, twende kwa Didas TV. Ni TV kubwa, ni TV ambayo inafanya vizuri sana hapa Buffalo, New York, lakini pia Didas TV itatoboa, inaenda mpaka Afrika. Kwa hiyo tusapoti Didas TV, ni TV kubwa ambayo pengine itatuwakilisha. Na ndio hivyo ndugu mwandishi wa habari, nyinyi nao ni watu wa kutupush sisi.
Yeah. Yeah.
Mara kwa mara mnatufikia, mara kwa mara mnatuoji. Kwa wale ambao walikuwa hawatufahamu watufahamu.
Nafahamu ya. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio naweza nikamalizia kusema kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Nakushukuru sana kufuatana na muda wangu umeshatutupa mkono. Kwa hiyo niseme asante sana.
Hiyo inatakiwa ni kuache, ya, inatakiwa ni kuache ili uende kwenye shughuli zingine.
Nashukuru. Mungu akubariki sana. Yes.
Yes, watazamaji wa Didas TV, kwenye harakati zangu za kuyafahamu maisha halisi ya wanadiaspora, hii ni mpaka home kwa MC kutokea hapa Buffalo, New York. Ciao ciao.